Hatuwezi kuachana kirahisi share. Baby, najua una mpango wa kando, unanizingua, unaharibu mipango. Promises huwa maumivu zikivunjika, bado sijajua why unaondoka unakwenda ng'ambo. Mbona siku kama hizi ulinionyesha upendo, sikuwa na jizi nikakuamini kamando. Unang'oa mizizi, unakatisha pendo, hata kwa irizi huwezi ukaliziba hili pengo. Oh yeah, hatuwezi kuachana kirahisi hivi. My baby, walimwengu wana visa vingi na penzi lako maua maua, moyoni lanukia nukia, mbona unanibagua bagua, maumivu hujayatambua. Penzi lako maua maua, moyoni lanukia nukia, mbona unanibagua bagua.
Karibu kiti.
Asante.
Shikamoo friend.
Marhaba, sijambo.
Sijambo, karibu.
Asante. Habari za hapa nyumbani?
Nzuri tu.
Asante. Mzee yupo?
Yupo anapumzika.
Sijui nitamsumbua ila na shida ya muhimu kidogo. Niitie basi.
Aya, sawa. Haya, anakuja.
Nakuja. Sawa. Mzee wangu.
Mm.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo. Habari za hapa?
Nzuri tu, habari za masiku?
Nzuri.
Mm.
Uzima hapa nyumbani?
Hapa hatujambo mwanangu. Vipi habari za hapo nyumbani?
Namshukuru Mungu. Tuko vizuri.
Karibu, karibu, karibu tupo.
Asante mzee wangu.
Karibu tupo nyumbani.
Asante sana.
Karibu wanangu. Vipi habari za huko?
Tunamshukuru Mungu. Tuko vizuri.
Karibu sana.
Sasa mzee wangu, mimi nimefika hapa, nilikuwa na maongezi na wewe kidogo.
Naam.
Sijui unaweza ukaniazima muda wako.
Ongea tu mwanangu, haina shida.
Sasa nilikuwa nafikiri sijui angetupisha kidogo kwa sababu kidogo ni nani? Suzi. Angetupisha kidogo tuongee hapa.
Aya, sawa.
Nakusikiliza mwanangu.
Sawa mzee wangu. Mimi shida yangu ni kuhusu binti yako. Nafikiri hakuna usichokijua kuhusu mimi na Wema. Wema ni muda mrefu sana. Ni miaka 4 sasa imepita. Na Wema aliondoka hapa kijijini kwenda masomoni. Mimi na yeye tulikuwa na ahadi mzee wangu. Na hilo unalijua kabisa. Unalijua. Kipindi kaka yako hajafariki, ambaye ni babake Wema, na wazazi wangu mimi kufariki, hiyo ahadi yetu walisimamia wazazi wetu wa pande zote mbili. Nilitegemea kwamba Wema atakapomaliza masomo yake, basi tutaikamilisha hiyo ahadi ambayo tulikuwa tumeiweka. Wema anaenda kumaliza wiki, yupo hapa kijijini. Jana nimepokea taarifa kutoka kwa kaka yake kwamba Wema amesharudi, yupo hapa kijijini. Lakini Wema tangu arudi Hajafikiria kuja hata kunisalimia. Mimi nikaona kwamba nisihukumu sana, huenda ana mambo mengi kichwani, basi nimfate mimi. Nikachukua jukumu la kwenda pale nyumbani. Nilimkuta Wema, lakini nilichoambulia mzee wangu, Wema amebadilika sana. Malengo yetu ilikuwa ni kumaliza shule tuoane. Sikufikiria kama Wema angeweza kunitelekeza kisa mimi ni wa kijijini, mtu wa chini tu fukara. Lakini leo hii nimeenda kwa Wema, ananiambia kwamba alikosea kuweka ahadi na mimi, mtu wa chini tu maskini. Ahadi yake ni ya kuolewa na wasomi wenzake matajiri. Inaniuma sana mzee wangu. Nimeamua kuchukua jukumu la kuja kwako kwa sababu kwa hapa kijijini ndugu zake wote nao wafahamu. Naona wewe ndio unaweza ukanisaidia. Nampenda sana Wema, nampenda sana, nahitaji niishi naye. Hali yangu ya kipato au hali yangu duni isifanye apate kigezo cha kuninyanyasa. Nampenda mno mzee wangu.
Sasa mimi cha kukusaidia, mimi nitajaribu kumuita mwanangu niongee naye. Nadhani hakuna jambo ambalo litaharibika, mambo yatakuwa vizuri. Siwaze sana, mambo yatakuwa mazuri. Nitaongea na binti yangu, nadhani mambo yatakuwa vizuri.
Mzee wangu, mimi zaidi labda nikwambie kwamba yaani nategemea sana msaada wako, nautegemea sana sana msaada wako.
Ni kweli.
Labda itachukua muda gani mzee wangu?
Haitachukua muda mrefu, itachukua muda mfupi sana, muda mfupi sana. Hilo halina shida, halina shida kwangu.
Basi sawa, mimi nafikiri mzee wangu nitarudi kwa wakati mwingine ili nije nijue umefikia wapi.
Ni kweli. Nitajaribu kuongea na huyo binti.
Basi mimi nikuache mzee wangu.
Basi karibu tena.
Asante sana.
Karibu tena.
Asante mzee.
Watoto wa kike hawa bana, kishafika kwenye miji mikubwa. Haya, tajaribu kuongea naye.
Hatuwezi kuachana kirahisi hivi baby, walimwengu wana visa vingi, na mimi nakupenda sana ma baby, hatuwezi kuachana kirahisi share. Baby, najua una mpango wa kando, unanizingua, unaharibu mipango. Promises huwa maumivu zikivunjika, bado sijajua why unaondoka unakwenda ng'ambo. Mbona siku kama hizi ulinionyesha upendo, sikuwa na jizi nikakuamini kamando. Unang'oa mizizi, unakatisha pendo, hata kwa irizi huwezi ukaliziba ili pengo. Oh yeah, hatuwezi kuachana kirahisi hivi my baby, walimwengu wana visa vingi na penzi lako maua maua, moyoni lanukia nukia, mbona unanibagua bagua, maumivu utayatambua, penzi lako maua maua.
Ah, Bwana James.
Vipi?
Nakuona bwana.
Nipo hapa bana, napanga panga matofali hapa.
Ah, ase. Mwanangu ulikuwa umeenda wapi kufyatua mapema mwanangu?
Umetoka wapi?
Ah, nimetoka shambani huku mwanangu.
Nakuona na jembe na mti.
Maana nilikuwa nilimaliza kulima hapa nikaanza kupanga panga zangu tanuru hapo mwanangu. Si unajua tena.
Ah, unataka kuchome mkaa?
Sio nataka nichome.
Eh.
Tayari ngoma hapo nimaliza tu kuwasha.
Ah, bora yako wewe bana.
Tafuta hela mwanangu, si unajua ndo maisha ya kijijini hapa.
Kweli kabisa ndugu yangu.
Eh.
Mimi nasumbuka na matofali hapa na yapanga panga maana hali ya hewa sio.
Ah, mwanangu na nyie msiwage mnachelewa. Sasa ulichelewa kwa nini kufyatua mwanangu? Mwezi wa 7 umepita hadi sasa hivi unaelekea wa 9 mwanangu.
Mambo mengi ndugu yangu.
Eh? Mambo mengi hata mke hamna kwamba ulikuwa umebanwa sana, labda sijui ni aje, labda matumizi hamna.
Unaona kuelekea wewe naye sasa.
Unafeli. Eh?
Maskini wetu sasa ndio hivyo niendelee kuyapanga panga.
Ah, ndio hivyo mwanangu, jitahidi. Ungetafuta fundi kabisa mwanangu, alikuwa anaenda moja kwa moja, hapo ndio angekuwa na ubora.
Ndio mkono wengine unafaa kunisaidia saidia hapa ndugu yangu.
Ah. Sasa mwanangu mimi nimechoka hivyo tena nianze kuna nini kusanya tofali mwanangu.
Angekuwa msichana hapo ungemsaidia kwa vile mtoto wa kiume.
Sasa mwanangu tunajua tena wasichana.
Wa, si ilikuwa ni juzi si jana nikutana na dada yako. Amekuja lini?
Sasa nichague juzi jana. Hata siku yenyewe mwanangu haikumbuki. Dadangu ana kama wiki hapa kijijini mwanangu amekuja.
Amependeza bana. Kanawiri.
Ndio hivyo mwanangu, si alikuwa mjini. Si unajua tena wale wasomi mwanangu. Eh?
Ise. Pendeza sana.
Kwa hivyo ni vitu vya kawaida kabisa.
Maisha kijijini hapa bana. Sisi ambao tujasoma tuna kazi tunayo sana.
Sio kazi unaweza tu unaweza kutoka kijijini ukaenda mjini. Kwa hiyo mna shida kabisa. Ukienda kule lazima mwanangu uwe mkabaji roba mwanangu. Serious kabisa nakuwa pia
Basi.
Nenda uone mwanangu kule kwa moto mwanangu. Alafu isitoshe wale ni wanawake mwanangu. Kwa hiyo mida basi mwanangu eti.
Mimi niendelee na kazi yangu.
Pambana na miskuti yako mwanangu.
Haina shida. Haya.
Hapo.
Baby, najua una mpango wa kando, unanizingua, unaharibu mipango. Promises huwa maumivu zikivunjika, bado sijajua why unaondoka unakwenda ng'ambo. Mbona siku kama hizi ulinionyesha upendo?
Nilikuwa nakuja lakini mbona ulikuwa unaniharasi sana, yani kama vile nimechelewa sana. Niambie basi, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mm.
Niambie.
Poa. Samahani.
Bila samahani. Unajua nini? Usijali. Mimi nafikiri hakuna mambo ya muhimu zaidi kuliko wewe. Yaani wewe hata kama ni muda gani ukiniita popote pale nitakuja. Kwa hiyo usijali, niambie tu.
Okay. Vizuri. Sasa sikia.
Niambie mpenzi wangu, nakusikiliza.
Sawa. Okay. Siku ile ulikuja nyumbani na ulikuwa unahitaji kuzungumza na mimi. Alafu na siku hiyo sikuwa sawa.
Nilikuona tu nikagundua mpenzi wangu labda atakuwa hayuko sawa. Ndio maana niliona tu mbona umebadilika sana, ikabidi niondoke nikuache.
Okay. Nakusikiliza.
Mpenzi wangu wewe. Mimi nafikiri kabla ya yote niseme tu kwamba nashukuru sana kunipa nafasi ya kunisikiliza, kwa sababu nilikuwa najiuliza sana kwamba mpenzi wangu amepatwa na nini, mbona hanielewi tena kama zamani. Lakini kwa kuwa umelifikiria hili mpenzi wangu na kuamua kuniita hapa, mimi nafikiri zaidi tukumbushie tu mapenzi yetu ilivyokuwa zamani. Na Huenda tungefikia huko kote na mimi na wewe. Nami nilitamani sana nifike chuo kikuu, lakini kutokana kwamba hali ya kipato nyumbani kwetu ilikuwa hafifu, kwa hiyo nikaamua tu mimi nikomea hapo, uendelee wewe mpenzi wangu. Kwa sasa nafikiri umerudi. Mimi nafikiri tupange michakato ya ndoa sasa, uweze kuwa mke wangu halali, tuishi nyumba moja. Na zaidi nikwambie kwamba Wema, mimi nakupenda sana, na tangu uondoke hapa kijijini sijawahi kukusaliti na sijawahi kufikiria kukusaliti. Moyoni mwangu umekaa wewe tu. Yaani huwezi amini, nikitembea mtaani wanawake ni wengi sana, lakini ikifikia kwenye swala la hisia, moyoni mwangu nakuona wewe peke yako. Kuna muda najiuliza ulinifanyia nini utotoni. Pia kuna wakati nasema asante sana mamangu kwa kunizaa kwa ajili ya, yani kunizaa special kwa ajili ya mtoto mzuri Wema. Wewe ni mwanamke mzuri sana wewe. Lazima nikwambie nakupenda kwa sababu nakupenda, na lazima nikupende kwa sababu unastahili kupendwa. Nisipokuambia nakupenda, nitakuwa naidhulumu nafsi yangu. Wewe ni mwanamke pekee Wema uliyefanikiwa kuteka sehemu kubwa sana ya moyo wangu. Moyoni mwangu nina nafasi nne tu. Kuna nafasi ya wazazi, nafasi ya ndugu, nafasi ya marafiki, na pekee iliyobaki ni nafasi yako wewe mpenzi wangu. Wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu, na ndio maana hii nafasi yako sikupanga hata siku moja kumpa mwanamke mwingine yoyote wa hapa kijijini. Sina hata wa kusingiziwa, sina. Nilikuwa nakusubiri wewe tu. Ningekuwa kama vijana wengine wauni, yale maneno ulionitamkia siku ile, katu nisingetamani tena kuonana na wewe. Mimi nafikiri nimewekeza gharama nyingi sana kwako ili ufanikishe masomo yako. Baadhi ya mashamba mengi sana ambayo niliachiwa na wazazi wangu nimeyauza ili bebi wangu upate elimu iliyo bora, ufanikiwe, ili tuje tuishi pamoja, tuwe na familia nzuri. Nakupenda sana mke wangu kipenzi. Tafadhali, kwa sasa naomba unipe idhini niweze kukamilisha mikakati yote iliyobaki ili we mke wangu halali. Yangu ndo hayo tu, malkia wangu, malkia wa moyo wangu, la azizi nyonga mkalia ini babu wangu. Laiti ningepewa maamuzi au uwezo wa kumiliki kila kilichopo hapa duniani, hakika sijui ningekupa nini. Yaani hata nikisema kwamba ningekupa maisha ya binadamu wote ukayamiliki wewe, bado usingetosha. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba maisha yangu mimi binafsi na moyo wangu, thamani ya maisha yangu kiujumla, nimekukabidhi wewe, malkia wa ngome yangu. Karibu kwenye ngome yangu mama.
Nimaliza?
Mimi sidhani kama nitaishia ya kuongea na wewe, ila nimeweka kituo tu nikusikilize mama wangu.
Au si?
Ndiyo.
Okay. Ngojera zako nimezipenda. Endelea. Umejitahidi, hongera. Nakupongeza kweli. Nastahili makofi. Ila kwa nikwambie kitu. Mimi si yule Wema wa zamani. Wema kijijini. Wema yule uliyemzoea yeye. Yeye ni mwingine. Mtoto mwingine.
Wema, sikia nikwambie mpenzi wangu. Naomba basi hii iwe ni ndoto, nikiamka nisikute kitu kama hichi basi kwenye maisha yangu.
Ndoto eh? Naomba iwe ndoto tu usiku.
Wema, nisikilize mama yangu, sawa?
Usiniguse. Yaani kama unaongea ongea, usiniguse. Tafadhali usiniguse. Don't not touch me. Naona watu wananipotezea, ndio wananiharibia muda. Nenda ukafepa. Chakuita ndio hicho.
Wema, nisikilize basi, sawa?
Nikwambia usiniguse.
Nakupenda mama.
Hapa wewe makazi unayo. Sikia ngedele maji. Kile wa kiume. Sawa. Mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe. Mtu ambaye hujasoma, mimi nimesoma. Nasikia na wasomi wenzangu. Sawa?
Wema, Wema, acha basi kuniambia hivyo.
Sio garagasi kama wewe. Hapo masema je, nakupenda nakupenda. Kwani hujawahi kuacha?
Sikiliza basi Wema.
Hujawahi kuacha?
Nisikilize, nisikilize. Nakupenda, acha kuniambia hivyo basi. Mbona niumiza hivyo? Kwani mimi kosa langu nini jamani? Sikia basi. Sawa. Nipe nafasi moja tu. Nafasi moja. Sitoiharibu jamani. Uniambie nimekukosea nini? Mbona tulikuwa vizuri jamani? Kwani kwenda tu hapo mjini kwani umerudi? Wema, umekutana na nini?
Kwanza nakupenda wewe, kwanza najutia kupenda na mtu kama wewe.
Wema, niko tayari hata nikupigie magoti mama yangu.
Unipigie ngoti mimi Bwana Yesu, mimi Bwana Yesu, mimi Bwana Yesu.
Sikiliza Wema, nisikilize.
Oya oya, oya.
Acha kunifanyia hivyo Wema.
Naomba uniache, sawa?
Wema, nisikilize mama yangu.
Wewe sote pengine una vitu vyako kabisa.
Wema, nisikilize. Wema.
Sawa, naomba usinisumbue.
Nakupenda Wema, usinifanyie basi hivyo. Mbona
Oh, yeah. Na, na, na. Hatuwezi kuachana kirahisi hivi
Wema, Wema mpenzi wangu, Wema.
baby, walimwengu wana visa vingi, najua unanipenda na mimi nakupenda sana ma baby, hatuwezi kuachana kirahisi share.
Wema, Wema. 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 Ah.
Baby, najua una mpango wa kando, unanizingua, unaharibu mipango. Promises huwa maumivu zikivunjika, bado sijajua why unaondoka unakwenda ng'ambo. Mbona siku kama hizi ulinionyesha upendo, sikuwa na chizi nikakuamini kamando. Unang'oa mizizi, unakatisha pendo, hata kwa irizi huwezi ukaliziba hili pengo. Oh yeah, hatuwezi kuachana kirahisi hivi my baby, walimwengu wana visa vingi na penzi lako maua maua, moyoni lanukia nukia, mbona unanibagua bagua, maumivu hujayatambua. Penzi lako maua maua, moyoni lanukia nukia, mbona unanibagua bagua, maumivu hujayatambua. Oh, ah, hawezi kuondoka kirahisi hivi baby, ujue tumepanga mengi, najua unanipenda na mimi nakupenda sana my baby, hawezi kuondoka kirahisi share, hata tujakunjana, hata tujapigana baby, hatujafumanyana, na shangaa sura yako na kunjamana mama. Mbona siku kama hizi ulinionyesha upendo, Chizi nikakuamini kamando, unang'oa mizizi, unakatisha pendo, hata kwa irizi huwezi ukaliziba ili pengo. Oh yeah, hatuwezi kuachana kirahisi hivi baby, walimwengu wana visa vingi na penzi lako maua maua, moyoni lanukia nukia, mbona unanibagua bagua, maumivu hujayatambua. Penzi lako maua maua, moyoni lanukia nukia, mbona unanibagua bagua, maumivu hujayatambua.